Na hatuna budi kuilinda na kuipigania kesho yetu na kesho ya watoto wetu iliyo bora zaidi. Sisi kama kizazi tutakapokosa ujasiri wa kusimama na kusema basi imetosha, tutajenga taifa la watu waoga, taifa la watu wasio na ujasiri, na tutakuwa a laughing stock kwa mataifa yote yanayotuzunguka. Mimi nilikuwa mtetezi mkubwa wa maridhiano kwa sababu niliamini maridhiano ni jambo la msingi katika nchi. Na hata wenzangu walivyonitaka mapema, mwenyekiti, toka kwenye maridhiano, mimi bado niliamini kuna nafasi ya maridhiano, kwa sababu maridhiano hata kwenye vitabu na maandiko matakatifu ni jambo lililo bora. Lakini sasa nimejidhihirisha bila woga kwa miswada ambayo Watanzania wote wanaiona. Viongozi wa dini wamesema, viongozi wa asasi zisizo za kiraia wamesema, mahakama zimesema. Hawa watu wametia pamba masikioni, wanakuja na miswada na kupuuza maoni ya wengine kabisa kabisa. Sasa hapo Mbowe nifanyeje? Ni lazima nikubaliane na wenzangu wote kwamba sasa ni lazima tuanze mapambano na tuwe tayari kwa chochote kitakachotokea. Peoples. Peoples. Mko tayari? Mko tayari? Asante. Ndugu wa Tanzania na wanachadema mnaonisikiliza, kuhusu kupanda kwa gharama za maisha nchini, Kamati Kuu inaitaka serikali kuchukua hatua madhubuti ili kupunguza ugumu wa maisha kwa wananchi wake, ikiwa ni pamoja na: moja, kupunguza kodi na tozo kwenye bidhaa na huduma muhimu kwa wananchi. La pili, serikali iondoe matumizi ya anasa na yasiyo ya lazima serikalini ili kuokoa mapato makubwa ya kodi za wananchi ambayo yanapotea kwenye matumizi ambayo yangeweza yakaachwa kwa sababu sio ya lazima. Serikali yetu ni serikali ya anasa. Na inawezekana viongozi wa serikali yetu, sio inawezekana, ndio hivyo ilivyo, wale wanaofanya maamuzi kwa niaba yetu wanaishi maisha mazuri, wanasoma watoto wao shule nzuri, hawana shida ya umeme. Umeme unapokatika wao wana jenereta zinazoendeshwa na mafuta ya kodi za wananchi. Wao hawapandi daladala, wana magari mazuri ya gharama kubwa yanayolipiwa madereva, yanezwa na serikali kwa 100%. Kwa hiyo wananchi wanapolalamika ugumu wa maisha, hawa hawaelewi. Wananchi wanapolalamika na kunung'unika mtaani, hawa hawasikii. Wanaendelea kufanya maamuzi bila kujali hisia kabisa kabisa, hawaguswi na hisia za Watanzania. Tunajiuliza, hawa watu hawana vyombo vya kufanya research wakajua hali halisi ya Watanzania. Watanzania wanazidi kuwa fukara katika taifa ambalo lingestahili kuwa na neema kubwa. Viongozi wanaofanya maamuzi ya matumizi ya kodi za wananchi, wao wana maisha ya furaha, wana maisha ya amani, hawana tabu zinazowasonga Watanzania. Chadema tunasema hii serikali haijui kilio cha nchi yake yenyewe. Kinaongoza watu wenye mataabiko makubwa, kinaongoza watu wenye umasikini na maumivu makubwa, kinaongoza taifa la watu wenye njaa. Na sio njaa ya kukosekana kwa chakula nchini, ni njaa ya kukosekana kwa kipato cha kuwafanya wananchi wapate milo iliyo bora, milo mitatu. Watoto wetu wanataabika. Ripoti zinasema hata watoto wetu wengine siku hizi wanapata udumavu wa akili kwa sababu ya udhaifu wa lishe wanaoipata. Tunazalisha taifa la hatari kwa siku za usoni. Kwa hiyo Chadema tunasema nini?
Serikali ije na mkakati makusudi wa kupunguza gharama za maisha ili fedha hizi ziokolewe zikawe pengine ruzuku ama zireplace kodi ambazo Watanzania wa kawaida wanatozwa kupitia huduma na bidhaa. Serikali hii ithibiti rushwa na ufisadi uliokithiri serikalini kwa mujibu wa ripoti ya CAG. Kila siku zinatoka hizi ripoti, watu wanazidi kuumizwa, watu wachukuliwe hatua. Hutaona viongozi wanafanya ziara huko wanakemea kemea, lakini huone action madhubuti ikifanyika dhidi ya watu, mashirika na wizara na taasisi za umma ambazo zimefuja mabilioni na mabilioni ya fedha za walipa kodi wa nchi yetu. Hivyo basi, serikali itengeneze mpango na mkakati mahususi wa kukwamua wananchi na hali ngumu ya maisha, ikiwa ni pamoja na kushusha bei ya bidhaa muhimu na kuweka ruzuku kwenye baadhi ya bidhaa ili wananchi wakayafurahie maisha yao. Ndugu wanahabari, uamuzi huu tunaozungumza unafuatia miaka miwili ya frustrations ya kudili na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Watanzania wamelalamika kila mahali, sio wanachadema peke yao na vyama vingine vya siasa, mitandaoni, waandishi wa habari. Hawa wenzetu wangekuwa watu wa kusikiliza, wangesikiliza. Sisi Chadema tumevaa jukumu hilo. Tutawaunganisha Watanzania wote wenye mapenzi mema na nchi yetu. Tutatembea barabarani, tuko tayari kwa lolote. Na kama serikali ya CCM inafikiri ni masiara, watakuja siku moja kusikiliza maneno ya Mwalimu. Mnasemaje wanachadema? Mnasemaje wanachadema? Tarehe ngapi nimetangaza kuanza? Tarehe ngapi kuanza? Hiyo tarehe kuanzia leo naagiza viongozi wa chama wa mikoa yote ya Dar es Salaam na mikoa yote ya Tanzania kuanza maandalizi. Tunataka serikali ijue this time around we are very serious. Kuanzia sasa viongozi wa mikoa, viongozi wa majimbo, viongozi wa kata, viongozi wa mitaa, tunataka maandalizi yafanyike katika kona zote za jiji la Dar es Salaam. Tutaratibu jambo hili kuanzia sekretariati ya taifa kwa kushirikiana na uongozi wa kanda na ngazi zote za kiuchaguzi ndani ya chama chetu. Wanachama wetu mahali popote waelewe, wahamasishe majirani, kwa sababu hakuna namna nyingine ya kuwafanya CCM wakaelewa kilio cha Watanzania bila kupita ruti hiyo. Na waonya, ni ruti yenye maumivu, lakini ya lazima. Huu ni mwaka wa uchaguzi. Mko tayari turudi tena kwenye uchaguzi kama 2019? Tunawaambia CCM uvumilivu wetu sasa umefika kikomo. Kama wanataka kuwa serious, waondoe miswada hii, kwa sababu hii nchi kwa hasira ya Watanzania haitakuwa salama. Sisi Chadema tunapenda nchi yetu iwe ya amani na umoja. Ndio sababu Mbowe nilipigana siku zote, nimeishia mikutukanwa kwa sababu wao wameridhika tubaki na mfumo kama ulivyo. Sasa sisi ni kitu kimoja, na wale wote wanaofikiri chama hiki kina mgogoro watasubiri sana. Wote wanaofikiri kwamba kuna mpasuko Chadema haupo na hautakuwepo.
Tutakilinda na kukihami chama hiki kwa gharama yoyote. Umoja wetu ni wa muhimu kuliko mtu yeyote mmoja mmoja. Kwa hiyo sisi kama wanachadema tuna haki na wajibu wa kukilinda chama chetu, kulinda matamanio ya Watanzania, kupooza hisia za wananchi. Tunawataka wananchi wajue wana jukumu la kubeba mzigo huu kwa mikono yao na miguu yao. Tutaingia barabarani, sio kufanya vurugu. Tutaandamana kwa mamia na maelfu, hatua kwa hatua, hadi siku serikali itakapojua kwamba kilio hiki sio cha Mbowe, wala kilio hiki sio cha kamati kuu ya Chadema. Kilio cha gharama ya maisha, kilio cha mifumo huru ya uchaguzi ni kilio cha Watanzania wote, wa makabila yote, wa dini zote, wa jinsia zote. Uongo kweli jamani? Kwa misingi hiyo basi, sisi kama chama kikuu cha upinzani lazima tuongoze njia. Tunaomba asasi za kiraia, tunaomba vyama vingine vya siasa vilivyo serious, tunaomba makundi mengine yoyote ambayo yanafikiri demokrasi ni muhimu kwa taifa letu. Tunawaomba hata wana CCM wenye hofu ya Mungu, tushikamane katika hili, tuilinde nchi yetu, tuiokoe kesho yetu, tuokoe kizazi cha kesho. Hii ndio lugha CCM wataweza kuielewa. Lugha nyingine zote Mbowe nimeshindwa. Kwa hiyo naomba niwashukuru, niwaombe sasa twende tukafanye kazi, twende tukajipange, tukaliamshe jiji la Dar es Salaam. Mageuzi popote duniani huanzia katika miji mikuu. Kenya mageuzi yanaanzia Nairobi siku zote. Lusaka Zambia ndio chimbuko la mageuzi katika nchi ya Zambia. Lilongwe Malawi. Lakini Dar es Salaam inaonekana iko kimya, sio kwa sababu imeridhika, ni kwa sababu imeamua kuwa wastaarabu. Tunawashawishi sasa huo ustaarabu ufike mwisho, ili taifa hili likaongozwe kwa misingi ya haki, tukawapate viongozi wanaotokana na sifa bila kujali chama chao. Tuwe na wabunge walio halali wenye legitimacy ya kukaa Dodoma na kukusanya posho, ili watunge sheria ambazo ni zinakwenda kutenda haki kwa taifa letu. Tuwe na madiwani na mamea wenye viti wa mitaa bila kujali chama, ambao wametokana na ridhaa ya wananchi. Tumepewa viongozi ambao wote tunajua hawana legitimacy. Kwa hiyo taifa letu leo linataabika kwa sababu hiyo, na tunaona mwelekeo wa serikali na Chama cha Mapinduzi ni kuturudisha kule kule. Tunataka viongozi watakaopatikana katika awamu inayokuja ya uchaguzi watokane na uchaguzi ulio huru na wa haki. Hawa ambao ni wafaidika wa mfumo huu haramu hawataki mabadiliko, tukawalazimishe wayakubali mabadiliko. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Huo ndio ujumbe wa chama. Mungu awabariki sana. Asanteni peoples. Peoples. Asante sana.